Yes, baada ya Young and Famous in Africa kutoka season 2, mambo yalikuwa kuwa mengi sana hapa katikati, design kama beef zikawa nyingi. Tana, mwanadada ambaye alionekana mule ndani ana kiss na Diamondplatnumz, yakaibuka mengi kutoka kwa Fantana, Zuchu pamoja na Zari the Boss Lady. Baada ya hapo, mbea wa Instagram na wenyewe wanamuita dada wa taifa akapost kwenye page yake ya umbea kwamba Zuchu ameenda kufanya fujo nyumbani kwa Diamondplatnumz. Wambea wengine wakaona kama sio kweli. Namzungumzia Mange Kimambi, yeye alisema kwamba Zuchu alienda nyumbani kwa Diamondplatnumz baada ya video hiyo tu kuonekana Diamond akimkiss Fantana. Zuchu alienda kufanya fujo nyumbani kwa Diamondplatnumz. Wambea wengine wakasema sio kweli, ni uongo, na watu wengi walihisi Mange Kimambi anazingua, sio kweli. Lakini Zuchu sasa ameamua ku clear the air na kuthibitisha kwamba ni kweli that day tukio linatokea. Yeye pia alitizama tu kwenye simu kwa sababu wakati wana shoot alikuwepo South Africa for some time, lakini hakuwepo kabisa location kuona nini ambacho kinaendelea. So baada ya season 2 kutoka, na yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao waliona tu kwenye simu. So alivyoona na hiyo moment ilimkuta yuko nyumbani kwa Diamondplatnumz, yuko pale alikuwa anafanya fanya usafi na nini, ndio akapata nafasi ya kuona hiyo video. So baada ya hapo reaction iliyofuata kuanza kuleta fujo na kuvunja baadhi ya vitu kama ambavyo story inasema.
Busy cleaning the room and nilikuwa napanga sunglasses na nini na nini. And then I happened nimeshika simu nikaingia Snapchat. Nikaona ile scene and I was asking myself, is this a video? No, I would have known. You understand? So what is this? So I know that girl because kipindi wana shoot, I was in South Africa for some time kwenda kumtembelea da, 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 da. So I knew about her, whatever, whatever. Lakini I just didn't know it reached to that extent. You understand?
Yeah.
And whatever we sit and I'm like, you're season 2. You're season 2. I'm like, ehe, yani hakuna ile.
Ah, kwa alikuwa anakudokeza dokeza mapema yani, anakumarinate mapema yani.
Naambia, I know. I'm like, oh. Oh. Lakini baby, you're season 2. And I'm like, what did you do?
Hakwambii
Yeah, there were no answers.
direct.
You understand?
Yeah.
Ko, that was my first time naona kama ambavyo watu wengine wameona yo.
Okay.
So my heart dropped. I just didn't know what to do. And I was calling him. I think walikuwa Ikulu that day, mlikuwa Chamwino, da, da, da. And thank God, maana nilitakiwa niende siku ile. Nashukuru sikuenda Chamwino.
Maana ingekuwa mbaya zaidi.
Oh.
Ai, nashukuru sikuenda Chamwino. I had other occupations, lakini aka hapokei tu simu. I think kwa sababu alikuwa yuko busy. So I called Fumbo and then he was like, ah, yuko pale Ikulu kashaingia, I think the network da da da. I was like, sasa katikati ya rage ile, you have nobody to talk to. And I think kuna vitu tu nimejifunza kwenye maisha yangu ni kufunga milango kuongea na watu wa pembeni, especially marafiki, familia.
Yeah.
Yani nimefunga huo mlango kwa sababu ya nature tu ya mimi, position yangu na position ya rafiki yangu.
Yeah. Oh yeah. Yeah. Oh yeah.
Ukiacha huo mlango wazi, waweza usilale kila siku, kutakuwa kuna vitu vinakuja,
Kabisa.
Stress ni nyingi sana.
yani hutapumua. Kwa hiyo nikafunga huo mlango, so I found myself in the middle of something ambaye sina wa kuzungumza naye and I'm there on my own.
Oh. You're all alone. Yeah.
So it was like a phase, yani it's like yani ba, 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 unajua mule, yani it's like wow, unajua.
Yeah. Yeah.
And then after that I took my stuff, I left hivyo.
Na yeye mwenyewe Zuchu ameclear kwamba yes, alifanya hivyo na amethibitisha kwamba yeye Diamond ni rafiki yake, lakini urafiki huu kidogo unakuwa na mashaka. Lile tukio lilotokea anasababisha Zuchu anavunja vitu, lakini Wananzengo ameconnect dot na kusema kwamba huu rafiki sio rafiki huu wa kawaida. Lakini pia ameclear the air juzi alivyoonekana airport na Diamondplatnumz anamsindikiza. You know Diamond ameenda kufanya show zake Canada, so Diamond alisindikizwa na Zuchu na walikiss pia pale airport, na Zuchu yeye alisema walikiss true, lakini walikiss kwa sababu yeye ni bosi wake na ni rafiki wa bosi, so ndo maana ilitokea hayo. I go by the name El Nino the Garden Poison Voice. Hii ni Washa Data. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV, lakini tufollow kwenye Instagram page ya Lokoma, utakuwa umetisha sana.